Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Boom TV, lakini kama bado hujasubscribe unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama kengele. Lakini jambo kubwa ambalo limeendelea kugonga vichwa katika vyombo vingi vya habari ni baada ya msanii Diamond Platnumz kuonekana kama kuna tofauti kati ya yeye na meneja wake Sallam SK Mendes. Sallam SK ndani ya siku mbili tatu hizi ambazo zimepita tumeweza kumuona ametokea katika show ya msanii Harmonize pale Zanzibar. Wakati ambapo Harmonize alikuwa akifanya show, tumeweza kumuona Sallam SK ametokea na amepanda kwenye stage na akasalimiana na msanii Harmonize. Lakini jambo la kushangaza zaidi ni baada ya ile show kufanyika, Harmonize akaja katika ukurasa wake wa Insta na akaandika ya kuwa anahitaji kwenda kumtambulisha meneja wake mpya ambaye atakuwa akimsimamia tena kimuziki katika pre-party ambayo Harmonize alitangaza ataifanya. Tuko hapa na meneja Chopa, naye ataenda kutujuza vitu ambavyo pengine mpaka sasa sisi mashabiki na watu ambao tunamfuatilia msanii wetu Harmonize hatuvijui mpaka sasa.
Lazima awe na discipline.
Kwa hiyo meneja Chopa, unamaanisha ya kuwa Diamond Platnumz pengine hana discipline au discipline aliyokuwa nayo Diamond iko chini sana, ndo kitu ambacho pengine kimepelekea huyu meneja ameweza kujitoa na ameweza kwenda upande wa pili.
Unajua mtu ukishakuwa na macho mengi, nazungumzia watu wengi wanakutazama, kuna hali fulani ambayo unakuwa inakujia. Kwa mfano, tumeshaona ma celebrity wengi duniani wapo hivyo, walikuwa na mameneja zao wamewatoa mbali, lakini still wavuanza tu macho ya watu kuanza kumuinspire yule anaanza kubadilika. Kwa hiyo nazungumza si kwa ubaya kwamba kwa Diamond Platnumz, kwa sababu pia msanii ambaye mimi nipo naye Harmonize ni msanii ambaye ametokea pale na vitu vingi sana tunavijua kupitia pale. Kwa hiyo mimi nasema kutoka kwa Sallam SK WCB kuja Konde Gang au ujio wa Konde Gang pale, nadhani ni achievement kubwa kwa Konde Gang kwa sababu kuna vitu ambavyo nadhani Sallam SK ameviona pale WCB vipo, atavipata Konde Gang. Kwa niaba nazungumza kama Chopa, I mean that Sallam SK ni mtu sahihi sana kwa upande wetu.
Na unaweza kututhibitishia ni kwa nini unatupa 100% ya kwamba tayari Sallam SK atakuwa ni meneja official wa msanii Harmonize Platnumz? Nini ambacho wewe kinakupa nguvu au unatupa ushahidi gani tuweze kuamini ya kuwa kwa sasa Sallam SK anaenda kuwa meneja official wa msanii Harmonize?
Nakumbuka kuna trendi ambayo iliwahi kutokea muda mrefu sana baada ya Harmonize kutoka WCB. Kuna vitu fulani vilikuwa vinaongeleka ongeleka sana. Nakumbuka hata tulikuwa kuna event moja tulikutana naye Sallam SK na mimi nilikuwa miongoni mwa crew ya Harmonize. Sallam SK alishindwa kupokea mkono ambao Harmonize alimpa. Watu walizungumzia sana na bifu ndio ilipoanzia pale, kwa sababu hata Harmonize kipindi ipo WCB hapakuwa na connection nzuri sana baina yake. Kwa hiyo ikaenda hilo tatizo baada ya hayo mambo kutokea tokea. Next time tukaja kuona Zanzibar juzi kati tu hapa Harmonize alikuwa na show yake Zanzibar, la miongoni mwa watu ambao wametumia participate yao 70% ni Sallam SK, na mpaka nadhani mliona pia watu waliokuwepo online waliona na watu waliokuwepo live waliona kwamba Sallam SK alipanda kwenye stage na akaongea na Harmonize na watu before behind the scene ya ile show Harmonize tulikopo naye na Sallam SK na tukazungumza vitu vingi sana. Kwa ule ukaribu watu wamekuwa kama be attention. Kwa nini? Kwa jambo hilo tu, kwa mtu ambaye bado hajafikiria Sallam SK kama anaweza kaja Konde Gang, basi naamini kuanzia sasa hivi atafikiria.
Na tunaweza kutambua kwamba Sallam SK kabla ya kutokea katika ile show ya Harmonize pale Zanzibar, kulikuwa kuna tofauti mkubwa sana na kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yakiendelea toka Harmonize amejitoa pale WCB, lakini pia kuna tukio ambalo liliweza kutokea. Tunakumbuka kwamba aliwahi kufiwa Fela na mke wake na wakawa wamehudhuria katika mazishi, lakini Harmonize alipofika pale akawa amemsalimia Sallam SK, hakuweza kutoa mkono wake, yakazungumzika mambo mengi sana. Kwa hiyo watu waliamini kabisa kwamba Harmonize na Sallam SK ni watu ambao hawana maelewano. Tena wakaenda mbali zaidi kwa kusema pengine Harmonize na Sallam SK ni kama paka na panya. Inakuwaje leo tunaweza tukawaona tena wanaenda kufanya kazi pamoja, wanaenda kuwa pamoja, yani Harmonize anaenda kusimamiwa na Sallam SK. Hii inakuwa kuwaje? Utofauti wao ulikuwa ni nini? Au labda pengine hizi tofauti zao ndo zimeweza kupelekea mpaka leo hii labda wanaenda kufanya kazi pamoja, au ni kitu gani?
Mi nadhani ni muda sahihi sana mpenzi mtangazaji, unachoniuliza hapa ni kitu ambacho pia natengeneza vibe, kwa sababu kitu ambacho kilichokuwa moyoni mwangu ni kumuona Harmonize anatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ni msanii ambaye anaiwakilisha taifa. Kwa hiyo ujio wa Sallam SK kwa Harmonize nadhani ni ujio mkubwa sana, hasa katika kufanya wonderful, kufanya jambo ambalo Diamond Platnumz aloliacha, basi nadhani Harmonize atalifikisha. Lakini nijaribu kukwambia hata next time ukinitafuta, nadhani nitakuambia yale niliyokuambia leo kwamba niliwahi kukwambia, ulinitafuta na nikawahi kukwambia ule ukweli mtupu. Kwa hiyo na watu wanaokusikiliza hivi sasa, waliokuwa online hivi sasa, ambao wanahitaji kupata taarifa kuhusu Sallam SK kuingia Konde Gang, mimi ni mmoja wa wadau wakubwa sana wa Konde Gang. Kwa hiyo nazungumza hivi kwa marefu na mapana. Naomba kama ni mdau wa Harmonize, mdau wa Konde Gang, mdau wa mziki mzuri ambao anaofanya Harmonize, dua nyingi na tumpokee meneja mkubwa, meneja ambaye anafanya vizuri sana, meneja wa Afrika. Mimi naweza kumuita Sallam SK ni meneja ya dunia. Be attention. Come soon.
Kwa hiyo unataka kututhibitishia kwamba wewe Sallam SK unamchukulia kama ni meneja ambaye ni meneja wa dunia. Kwa hiyo inamaanisha Sallam SK ana uwezo wa kummeneja hata msanii kama Lil Wayne, wakina Jay-Z.
2021, miongoni mwa wasanii ambao wali comment, waliandika katika ukurasa wao wa Instagram, nazungumzia Nigeria, kuna msanii ambaye anaitwa Korede Bello alimzungumzia kwa mazuri Sallam SK kwamba miongoni mwa mameneja ningepata nafasi kuwa chini yao basi ningekuwa kwa Sallam SK. Lakini tunakumbuka mwaka huo huo kuna msanii anaitwa Patoranking kutoka Nigeria pia ambaye anafanya vizuri sana, hata kuna nyimbo ambayo alitoa na Diamond Platnumz, naye alimzungumzia kwa Sallam SK ni meneja ambaye mimi sasa hivi nikiambiwa nimtaje meneja bora Afrika basi nitamtaja Sallam SK. Leo wa Nigeria wanajua thamani ya Sallam SK. Kwa nini Harmonize asijue thamani ya Sallam SK?
Okay, sawa meneja Chopa, lakini kitu ambacho pengine tunadhani wapenzi watazamaji wa Boom TV wangependa kutambua kutoka kwako ni kuhusiana na issue ya Sallam SK kutoka WCB na kwenda kuwa na watu wa Konde Gang, yani kumsimamia Harmonize. Hamuhisi kama labda kitendo cha Sallam SK kwenda pale Konde Gang au kuanza kufanya kazi na Harmonize kunaweza kukatengeneza bifu nyingine ambayo itaweza kuwa ni kati ya WCB na Konde Gang?
Mi kwa upande wangu siamini katika bifu, kwa sababu bifu katika mziki ni kitu cha kawaida. Tumeona kina B.I.G. kina Tupac mpaka inafikia situation hizo, lakini kwa upande wangu bifu kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize namjua vizuri. Harmonize katika music naye mwenyewe anajaribu tu kuzungumza kweli, anaga bifu katika hivyo, lakini miongoni mwa upande wa pili wanajaribu hivyo, kwa sababu hata mimi leo nikiwa nimemlea mwanangu, mwanangu ananiambia baba, mimi nahitaji kwenda kupanga, kwa namna moja au nyingine lazima nitasema mwanangu, wewe njoo kwanza, kwa sababu nimekuzoea hivyo, lakini mpaka naondoka kutakuwa kuna vitu ambavyo mwenyewe vinani disappoint. Kwa ubifu ambao unauzungumzia wewe, nadhani kwa upande wa pili, lakini kwa upande wetu Harmonize sidhani kama hicho kitu, lakini kama itahitajika bifu livyo, sisi tumejiandaa kwa asilimia zote tunahitaji, tuna majeshi ya kutosha, na kama unavyojua Konde Gang ni jeshi ambalo, yani ni jeshi ambalo linafanya vizuri. Mimi mwenyewe nimefanya vitu vingi sana, labda niwaambie ni kitu ambacho hamkijui, mnaonisikiliza hivi sasa. Harmonize ni msanii ambaye Afrika anakuja kufanya maajabu kidunia, believe me.
Meneja Chopa, tunakushukuru sana kwa kupoteza time yako kuwa na sisi kama Boom TV, lakini tungeweza kumpongeza Harmonize kwa hatua ambazo anaendelea kupiga kila siku, lakini pia tunashukuru kwa kuwa na sisi na tutakutafuta tena siku nyingine. Lakini na wewe mpenzi msikilizaji wa Boom TV unaruhusiwa kutoa comment hapo, na baadaye tutapita na tutatia zile alama za makopakopa. Okay,